Macho kwa Maxi Musonda. Kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua kwa ajili ya mechi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASAS ya Djibouti itakayopigwa Jumapili, huku macho na masikio ya mashabiki wa klabu hiyo wakielekeza kwa Maxi Nzengeli na Kennedy Musonda watakaokuwa na jukumu la kutupia mabao. Lakini Maxi na Musonda wakiwa na kibarua hicho, taarifa njema ni kwamba kiungo mshambuliaji kutoka Afrika Kusini Mahlatse Makudubela almaarufu kama Skudu amerejea mazoezini na kuinogesha kambi baada ya kuumia kwenye mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii Yanga ilipovana na Azam FC. Yanga itakuwa mgeni wa ASAS iliyoamua kutumia uwanja wa Azam Complex kwa mechi za nyumbani za kimataifa. Yanga imetoka kupoteza Ngao ya Jamii mbele ya watani wao Simba na mchezo wao utapigwa kuanzia saa 11 jioni. Msimu uliopita Yanga ilianzia hatua hiyo katika Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC ya Sudani na kushinda kwa jumla mabao 9-0. Huku aliyekuwa striker wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele akipiga hat-trick mbili zilizomfanya amalize mechi za awali akiwa na mabao 7. Yanga ilipopenya makundi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuing'oa Club Africain ya Tunisia, Mayele aling'ara kwa kufunga mabao 7 na kumaliza kinara wa michuano hiyo msimu huo na timu hiyo kufika fainali na kulikosa taji kwa faida ya bao la ugenini mbele ya USM Alger Algeria waliotoka nao sare mabao 2-2. Kutokana na matokeo ya msimu uliopita, ni wazi Musonda, Max na wachezaji wengine wa eneo la ushambuliaji watakuwa na kazi ya kufukia mashimo yaliyoachwa na Fiston Mayele kuhakikisha Jumapili wanatoka na ushindi mnono. Matumaini makubwa kwa Yanga yapo kwa nyota hao ambao ndio wamekuwa wakizungumzwa kwa namna tofauti tofauti. Maxi amekuwa kipenzi cha wanayanga kwa sasa kutokana na aina ya uchezaji, huku Musonda akionekana kushindwa kuonyesha makeke kama mashabiki wa timu hiyo walivyotarajia baada ya kuondoka kwa aliyekuwa kinara wa upachikaji wa mabao Mayele. Msimu uliopita kimataifa, Musonda alihusika kwenye mabao 6 akifunga matatu na kuasisti matatu. Hivyo siku ya Jumapili nyota hao na wengine wanatakiwa kufanya mambo mbele ya ASAS inayotumikiwa na beki wa zamani wa Vital ya Burundi na Simba Gilbert Kaze. ASAS ndiyo timu iliyofunga mabao mengi kwenye ligi ya Djibouti msimu uliopita ilipomaliza nafasi ya pili ikizidiwa pointi 2 na bingwa Garde Republic, kwani ilitupia kambani mabao 40 na yenyewe kufungwa mabao 13. Skudu karudi. Wakati hali ikiwa hivyo, nyota mpya wa Yanga Skudu amepona majeraha yake na amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba yupo tayari kuipambania timu hiyo kama mkataba wake unavyomtaka. Ubora wa kikosi ilichonacho, mbinu za kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi, pamoja na faida ya hamasa ambayo itapata mbele ya mashabiki wake watakaojitokeza kwenye uwanja wa Azam Jumapili, vinaonekana kuwa chachu ya kuilazimisha Yanga kupata ushindi huo muhimu ili kuhakikisha nafasi ya kusonga mbele hatua nyingine. Skudu amesema licha ya kuanza vibaya ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kuumia kwenye Ngao ya Jamii, bado alikuwa sehemu ya kikosi kutokana na kufuatilia mwenendo wa timu yake sambamba na kuwasoma wapinzani. Na nukuu maneno yake: "Nilikuwa nje kwa muda kutokana na kupata maumivu, lakini nilikuwa nikifuatilia timu yangu sambamba na wapinzani wetu. Ninachoweza kusema, tuna kikosi kizuri cha ushindani na kama tutaendeleza spirit tulionayo tutaweza kutetea mataji yaliyobaki, amesema Skudu.
Meneja wa Yanga Walter Harrison amesema kikosi chao kinaendelea vizuri na mazoezi na wachezaji wao wote wapo kwenye hali nzuri. Nikinukuu, anasema kuwa wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri. Suala la nani na nani ataanza hilo sasa lipo chini ya kocha, lakini kwa mujibu wa ripoti ya daktari wote wapo fiti na tayari kwa ajili ya mchezo, amesema Walter Harrison. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambao umefanyia hivyo umetisha kinoma noma.